Changamoto ziko nyingi sana, na ndio maana nimesema kwamba ahadi yangu nitasimama na binti. Hiyo ndio ahadi yangu ambayo naweka mimi.
Leo hii umeandaa iftar, si ndio? Na umeifanyia hapa nyumbani kwako. Na zimebaki kama siku mbili kama sio moja kufikia siku ya Idi, si ndio?
Yes.
Why ime delay sana hiki kufanyika?
Kudelay au kuwahi kwenye iftar hakunaga sababu. Mtu utafanya pale ambapo una uwezo, utafanya kwa jinsi, kwa uwezo wako wewe.
Uwezo wake, yes.
Yes. Kwa hiyo either umedelay, either umewahi, as long as iko ndani ya mwezi wa Ramadhani, then sidhani kama mimi niko nimekosea. Kwa hiyo bado tuko ndani ya mwezi, tumesalia siku mbili tu if I'm not mistaken, tutasherehekea Eid, lakini nikasema kwamba siwezi Eid ikaenda bila kualika hata watu wachache. Uwezo wangu sio kualika, ningekuwa na uwezo ningealika hata Tanzania nzima, lakini nimealika pale ambapo nina uwezo napo. Lakini on top of that pia nimetaka kuwashirikisha watu wangu wa karibu na hata wale ambao wameshindwa kufika, sababu kuna jambo langu ambalo nilikuwa nataka kuwashirikisha, so nitaenda kulisema na imani kwamba nitapata ushirikiano na ninategemea kwamba nitapata cooperation kutoka kwa watu
Walengo hasa ni wakina nani ambao umekula nao leo hapa?
ambao nimewaita hapa. Pretty much mimi nimewalenga karibia watu wote. Nimealika almost kila mtu ambaye na mudu mimi.
Wako karibu.
Yes. Lakini pia wako wazee wangu wa msikiti wamekuja na wadogo zangu watoto wa madrasa tuko nao, and wako pia wasanii, wako watu maarufu, ndugu zangu hivyo.
Okay. Hapa kwenye mkeka pale wakati wanafuturu yuko Hamisa, yuko Anti, yuko Tesi kwa upande wa wanawake ambao ni maarufu na ni watu wako wa karibu sana, na Zamaradi ndo wamefika sasa hivi.
Ndio. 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 Yuko na Zamaradi pia. Yes.
Hawa ni watu wanne watano ambao ni watu wako wa karibu na tunajua na marafiki wengi sana.
Ndio.
Huu ni upande wa wanawake, wako watano tu, lakini kwa upande wa kiume sijaona wale ambao ni watu wa karibu sana zaidi kumuona Martin na warafiki zake pia wa karibu. Ni kwa nini umewapointi hawa?
Kama mimi nilivyosema mara kwanza, mimi wakati wa kualika watu nilijaribisha kualika kila mmoja ambaye namudu.
Okay.
Huku kwangu naweza maybe ni mbali, kuna watu wengine wameshindwa kufika kwa sababu ya umbali, wengine wameshindwa kufika kwa sababu wako nje ya mji, wengine wameniambia kwamba Wema tutafika, lakini naona mpaka sasa hivi hawajafika. Nimewalika watu wengi, nimewalika kina Haji Manara, nimewalika watu ambao nawamudu. Kwa hiyo wale ambao wameweza kufika na tunajua kwamba foleni, and tunajua pia kwamba Watanzania wanakuwaga wana tendency ya kuchelewa. So I still hope kwamba nitawaona, na pia nisipowaona nitawaelewa if they couldn't make it, kwa sababu kila mtu ana majukumu yake.
Okay.
Kwa hiyo lengo ni vile mimi nimefurahi watu wameweza kujumuika na mimi, tumeweza kupata iftar pamoja, basi mimi amani yangu ya moyo ndo kila kitu kwa kweli.
Sawa. Pengine mtu anaweza akafikiria, unajua unapokuwa kwenye mahusiano hali, kila mahusiano huwa yana principles zake. Kuna mtu mwingine anakuambia baba, mimi sipendi rafiki wa aina hii. Mimi sitaki hawa, na kwa sababu mtu unampenda unaweza ukafuata kile ambacho amekisema as long as akikupunguzii chochote. Pengine wanaweza wakahusisha na wewe kuwa kwenye mahusiano na Whozu, kuna vitu kakwambia upunguze, haswa marafiki wa kiume, inamfanya yeye afeel insecure.
Marafiki wa kiume kama wapi hao? Labda nikuulize wewe.
Wa kiume, yani marafiki zako wa kiume kuwa nao karibu.
Wa kiume kama wapi?
Wa kiume tu, marafiki zako wa kiume umewapunguza.
Labda kumeshi mention, mbona
Hebu mention hata wawili watatu.
Ali, mbona atakulipa mimi kesi?
Mbona atakushika jezi? Amna tu ungeniambia hao marafiki wa kiume ni marafiki wa kiume gani?
Okay.
Ambao Yes.
What it is, sweetheart? Niseme almost mimi sija kuonaga Wema akiwa kwenye quarrels na wasanii wa kiume au waigizaji au wakina nani. Sema leo. Kwa hiyo wote tunaonaga jinsi gani ambavyo wanakuwa na ushirikiano nao na kuwa nao na ukaribu. Pengine ndio maana tumeona tu hapo, tumeona watu wachache. Ndio maana imekuwa ni swali hapa kwamba kwa nini wageni wa kiume wamekuwa wachache?
No, Ricky. Hakuna msanii wa kiume hata mmoja.
Hakuna, si ndio?
Sasa na ndio.
Na Wema tunafahamu sasa hivi hii niseme ni event ya kwanza kama sikosei since Wema amedeclare kuwa kwenye mahusiano na Whozu, si ndio? Ya kuiandaa yeye mwenyewe, si ndio? Na tuwaoni hawa watu ambao wao wamekuwa nao kila siku. Whozu anakupiga pini, Wema tuambie sweetheart. Maana inasemekana wewe pia wa kujishusha sana kwa mpenzi.
Kwa jamaa, kwa chibaba.
Hapana, mtoto wa kike kwa mwanaume wake lazima ajishushe, asijali chochote, asijali kama wamezidiana chochote, lakini mtoto wa kike mimi ninavyojua Kwa mpenzi wake lazima ajishushe.
Ajishushe.
Yaani mtoto wa kike huwezi kushindana na mtoto wa kiume abadan asilan.
Sawa.
Yaani huwezi.
Ricky.
Hata kama mimi ningekuwa ni Malkia Elizabeth, lakini kwa mwanaume wangu lazima nijishushe.
Ungejishusha.
Ila sisemi kwamba eti nimemsikiliza amenibania pini watu. No, hana hiyo tabia. Chibaba wangu nisimsingizie. Na on top of that pia niseme tu kwamba mimi nilimwachia jukumu la kualika watu pia wengine, marafiki zake.
Okay,
So tuambie kuna vitu gani wewe unafanya fanya labda uwafunze wanawake wenzako kwa namna moja ama nyingine.
Aya, sasa unasema wewe.
Wanazungumza, tunaona Wema.
Wewe unasemaje?
Aya, kwani nyie mnaonaje?
Si tuko nao. Si tuko nao.
Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba Wema pamoja kwamba ni TZ Sweetheart, ni mrembo, ameshapata ustani wa kila aina, umeelewa? Lakini tumeona jinsi gani ambavyo mahusiano yake anavyo treat tofauti na wanawake wengine, pengine mimi star ukizingua nenda, lakini kama unavyosema Roger hapo kwamba mahusiano ya Wema amekuwa mtu fulani kujishusha, mtu fulani yuko humble, anapenda sana. Hii weakness kweli uko nayo ya kupenda sana?
Siwezi kusema kwamba ni weakness. Hii naweza kusema ni strength. Ni strength.
Moja ya strength yako.
Ni, yani hii ni sio udhaifu.
Sio udhaifu eh?
Matokeo yake huwa ni mabaya sana Wema.
Yaani kupenda sana unaita weakness. Kitu kizuri hicho inabidi kiembracewe. Wao wanasema unakiita weakness na wakati ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa ni strength.
Tunashuhudia Wema ukiwa unaumizwa sana na watu wanakuonea huruma kwamba unapenda sana, mtu anaenda mjini lakini mwisho wa siku anakuja kuku let down, unaanza kuumia, sometimes wanageuka tena wanaanza kukuponda.
Ni maisha, ni kitu cha kawaida. Lazima ukikabili kama binadamu, si ndio? Lakini mimi napendaga ku live my truth. Yaani mimi nikiwa niko na mtu napenda ku live naye my truth, sipendi ku live pretense. Na mimi napenda sana, ila pia nikichukia nachukia sana. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mimi nikiwa niko na mtu kwenye mapenzi siwezi kumpretendia kwamba eti na I will give you my love, kwa sababu mimi kupenda nusu nusu siwezagi. Ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajanijalia.
Sawa, umesema ukipenda unapenda sana, ukichukia unachukia sana.
Ndio.
Hivi ulishawahi ku break up na mtu ikafika stage ikawa yani mbaya mbaya, yani hamsalimiani, vita, yani vita ya mioyo mpaka ya live live?
Ndio. Ndio.
Hali nayo nataka kujua nani?
Sasa hivi nani?
Nani utakuwa unataka wewe?
Mimi nimemwona Hamisa yuko hapo, of course.
Ndio.
Amejibu eh?
Yes, yes.
Amejibu eh? Hamisa yuko hapa. Na mmoja wa watu ambao wanazungumzwaga sana mpaka ilitengenezwa mpaka mitandaoni, Wema na Hamisa, si watu wakapeleka kwenye mambo ya followers, si nini.
Ndio. Ndio. Hatuna. Yani mimi yes, ni vitu ambavyo kwanza waga navipokea.
Uliona ile lakini ulipokeaje?
Mimi mambo ambayo waga yanawekwa kwenye mitandao sana waga siyatilii maanani. Mimi like I said, I live my truth.
Okay.
Sasa kama I live my truth, that means kwamba the truth is everything that matters.
Yeah.
Yani if it's not the truth, basi it doesn't matter to me.
Yeah.
Kwa hiyo vitu ambavyo vinaongelewa kwenye mitandao, mimi vikiwa vina ukweli ndio vina matter. Lakini kama havina ukweli haviwezi kumatter.
Lakini sio kutokea mgogoro na Hamisa?
Lakini hatujawahi kugombana. Mimi Hamisa is forever my baby. Yani ni always, yani tokea hajaanza kujulikana tunajuana. Imetokea ya kutokea hizi controversies za hapa na pale, of course imetokea, lakini kibinadamu mi waga na I am a person who lets bygones be bygones. Kwa hiyo waga sipendagi sana kusema kwamba eti ni cling ni hold on kwa grudges. Mimi sinaga nongwa. So if ikitokea kwamba tumegombana na tukakaa sawa, yani tunakaa sawa kama hatujawahi kugombana.
Okay, labda niulize hili kwa experience yako, sijui utalijibu vipi. Kila mtu kwenye mahusiano na aina ya mwanaume ambaye anataka kutoka naye, si ndio? Kutokana na level ambayo anajiweka na kila kitu. Mtu akimwangalia Wema TZ Sweetheart, umeelewa, ni mtu mkubwa. Lakini pia Wema tukiangalia watu ambao kwa historia fupi, watu ambao wamedate nao, sio kwamba watu wenye majina kusema kwamba Wema kafuata jina. Zaidi zaidi wewe unakuta umewazidi kila kitu. Sawa. Pengine Wema hapendi kudate na watu ambao wamemzidi vitu vingi kwenye maisha yake kwa kufeel insecure.
Hapana. Mimi I fall in love where my heart lies. When my heart lies, hapo nikisema kwamba okay, I think we can do this thing called love. If it's okay, yani waga siangalii nini. Yani kwamba mbona nimekuwa nikiwa kwenye mahusiano na watu ambao pengine wewe umesema wamenizidi au nimewazidi. Mbona nimekuwa na watu kwenye mahusiano na watu wengine ambao maybe wamenizidi hata kipato, hata fahamika, hata yani hivyo. Lakini yani mimi nasemaga kwamba love doesn't ask why. Mimi kwangu mimi love waga haiulizi kwa nini. If it happens, it may happen.
Usimuulize mtu kwenye mapenzi ukamuuliza kwani unampenda mtu fulani. Yaani mapenzi yakitokea yametokea, na yakitokea ya embrace, kwa sababu you never know, labda huyo ndo soulmate wako. Kwa hiyo as for me, mimi I take love very seriously. Yaani nachukulia mapenzi kama kitu ambacho kiko very serious, sikichukulii ovyo ovyo, sikichukulii lightly. Nakichukulia kitu ambacho kiko serious na ndio kinacho run dunia actually.
Sawa.
So yeah.
Sawa Wema. Kwa experience yako hiyo hiyo uliyosema hapo, kwa hao watu ambao unakuta wamekuzidi kila kitu, unajua ujasiri wa kwenda kumfuata Wema kumapproach sio masiara. Ali, umeelewa? Tunajaribu kuwaza Whozu walianzaje na wengine walianzaje wakati wako chini. Kuna mtu ushakuwa naye kwenye mahusiano akaja akakwambia labda mmeshakuwa kwenye mahusiano kwamba da, ila kiuhalisia nilikuwa napata hofu sana kukufuata wewe, na experience ya huyo mtu pengine labda kama Whozu tuseme siku ya kwanza na kucheki, how was it?
Na ulikuwa wapi? Ilikuwa wapi?
Tulikuwa Dodoma.
Kwenye event yo?
Tulikuwa Dodoma. Mi tulikuwa tumeenda kwa ajili ya kazi na yeye alikuwa tu amefika. I think alikuwa tu yuko kwa ajili ya issues zake mwenyewe. And he was my friend.
Okay.
He was just my friend.
Haukuhisi kwamba ni utani kwa sababu ya komedi zake Whozu pia?
Lakini yani nikaa tu namwambia kwamba bwana, hebu acha mambo hayo. Acha, nikaa namwambia usije ukafanya tukaharibu urafiki wetu. Kwa hiyo hicho ndo nilikuwa na wasiwasi.
Alikuwa kama anatania au nini?
No, he was actually very serious. He was serious. Akawa ananiambia kwamba unajua mimi I really like you. I really like, I want to be more than friends. Nikamwambia tutaharibu urafiki wetu. Kwa hiyo tusije tukafanya kitu kama hicho. Mimi nataka nikukeep kama rafiki for as long as possible. Kwa hiyo for almost 2 years tumekuwa tu ni marafiki. Yeah.
Kwa mambo amehaso kumbe sio juzi tu.
Tumekuwa tu ni marafiki, yani as in tumekuwa marafiki, tumekuwa tuki sometimes namshauri kwenye mambo yake ya mapenzi, ya relationship.
Hadi mapenzi.
Of course, yeah.
Okay, wewe umesema hapo 2 years anaku 2 years hapo, 2 years Whozu anaku approach.
So, yani no, alini approach, it was 2019.
2 years. Sawa. By that time alikuwa na
Na tunda, alikuwa na tunda.
2009.
alikuwa kwenye mahusiano. Haikukupa doubt
Kwa sababu mimi na Whozu tumeanza kudate kabisa kabisa, it was last year 2022. Tumeanza kudate mwezi wa 4 huu kama huu. Kwa hiyo mwezi huu tunafikisha mwaka.
ugumu wako uliofanya mpaka umpe hii kipindi fulani mpaka mkaja kudeti mwaka jana ni kwa sababu ya mahusiano yake ya nyuma? Alikuwa anambia nisije nikaonekana nimemuingilia mdogo wangu bure. Jamani Wema.
Kwa kweli. Mambo ni mengi.
Na yani mlikuwa mnataka nini kujua? Nyie mlikuwa mnataka kujua nini? Hiyo ni kubwa.
Tulikuwa tunataka kujua kwamba ulikuwa hutaki kuharibu mahusiano ya mwanzo.
No. Yani
Kwa ile kuku with Wema Sepetu mambo alikuwa tayari ba.
Ala.
pale mambo hata alikuwa
Ala la la.
Sasa alikuwa ameshaanza kuapproach.
Alikuwa si miaka miwili tayari.
of course, yani sasa si kwa sababu of course mwanaume ana
Ashakutupa.
Na nini?
wanaume wenyewe mna tendency ya kutaka yani mnapendaga kumwanza mtu kama vile mnamtest. Mnakuwa hamui serious lakini kama vile mko serious.
Ndio bwana.
Hamui serious kama vile mko serious. So I wasn't ready. And of course he was having his problems kama yeye na mtu wake. And sikutaka kuingilia na nimekuwa niko supportive kwa namna moja au nyingine pale walipokuwa wanahitaji support. Na nimekuwa niko naye kama marafiki, tumekaa for almost 2 years. But then what can I say? One thing led to the other. Matters of the heart, you know, ilikuwa ni matters of the heart imetokea. Basi we
Na ulikuwa na confidence kabisa.
Wasimseme Wema kwamba amevuruga mahusiano ya watu.
sijawahi kuvuruga mahusiano ya watu. Hata wakati na tunaanza mahusiano na Chibaba, he was very, very, very single. Yani he was very single.
Alikuwa single.
Very. Alikuwa na almost sijui miezi 5 sijui mingapi. He was single, yeah.
Alikuwa single. Okay. Wewe unasemaje?
Yeah.
Sawa. Mi nakurudisha nyuma kidogo. Wanaume tunahitaji nini kwa wanawake zetu ili tu maintain mahusiano yetu yawe strong? Naomba vitu kama vitano tu au vinne.
Mimi wala siwezi kujibu vitu hivyo vitano vyote. Mwanaume anahitaji heshima tu.
Mwanaume anahitaji heshima tu. Heshima is number one. Nadhani hiyo ni kitu ambacho kila mwanaume anakihitaji kwa mwanamke wake. Heshima. Heshima is key, na heshima ndio inaenda yani heshima ndio inaenda kumfanya mwanaume wako either aongeze mapenzi au apunguze mapenzi. Unaweza ukawa hata hujui kupika, maskini ya Mungu. Unaweza watu mimi wananiambia, "Oh, kwa sababu wewe unapika sana. Oh, sijui shiba mpaka nenepa. Oh, sijui." Hapana, ni heshima tu. Yaani mwanamke unavojishusha kwa mwanaume wako, that is key, kwa sababu sio kitu ambacho wanaume wanapata.
Hivi ni nani sasa hivi anaitwa?
So anaitwa Walid.
Ustaz Walidi huyu hapa, Ustaz Walidi, Ustaz karibu Walidi, karibu tusalimie wana
Walidi. Walidi, karibu kidogo hapa.
Walid wangu karibu.
Tanzania. Walidi,
Walidi, njoo kidogo.
Waendelee kupata futari.
salamu alaikum. Wa assalamu alaikum Sheikh Walidi.
Wa alaikum salam. Hali yako bwana?
Walidi, kidogo hapa kwa mama.
Kaifa hal?
Hamjambo?
Chungu cha ngapi Sheikh?
Mpo mwacheni apumzike kwanza kidogo.
Chungu cha ngapi Sheikh?
Mike njoeni, leta mic hapo, leta mic.
Simama nenda.